Fullshangwe TV, habari zaidi.
Tufahamu wilaya ya Kiteto ni wilaya ambayo ilikuwa na changamoto nyingi. Sasa chini ya Dr. John Pombe Magufuli kupitia ofisi yangu alitupa maelekezo kufanya kazi kwa ajili kusaidia wilaya hii ya Kiteto. Jambo la kwanza, wilaya hii ilikuwa haina kabisa vituo vya afya ambavyo vya kuweza kuwasaidia wananchi. Kwa mfano, wananchi wa eneo la Sunya, hawa mara nyingi sana walikuwa inabidi wasafiri waende mpaka katika wilaya nyingine ya Kilindi kwa ajili ya kwenda kupata matibabu, ama wasafiri umbali zaidi ya kilomita 125 kwenda pale makao makuu ya wilaya. Ndio maana kwamba Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo, kwa hiyo tukapeleka fedha takriban shilingi milioni 400 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya. Kwa leo hii tulikuwa na zoezi la uzinduzi wa kituo cha afya, na nishukuru majengo yale yamejengwa vizuri sana sana sana, na wananchi kwa hakika wanashukuru sana uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli kufanikisha kituo kile cha afya ambayo sasa imeleta ukombozi, wananchi wanapata huduma vizuri. Lakini hata hivyo, licha ya fedha hizo tumetoa fedha zingine kwa ajili ya kituo cha afya cha Ingosero ambao ujenzi unaendelea. Lakini sambamba na hilo, kwa hivi sasa Mheshimiwa Rais ameelekeza sasa tunapeleka fedha kwa ajili ya shule zingine takriban 7, shule 2 za sekondari na shule 5 za msingi, zote zitawekewa miundombinu mbalimbali kwa ajili ya kuimarisha miundombinu. Lakini hapo nyuma tena unaona kwamba tulipeleka fedha katika shule zingine takriban 2 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ikiwemo ujenzi wa mabweni. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kwamba kuona kwamba jinsi gani Dr. John Pombe Magufuli ameamua kusukuma fedha katika wilaya ya Kiteto. Lakini hata hivyo sasa hivi ujenzi wa jengo la halmashauri ya wilaya ya Kiteto unaendelea, na juzi takriban zaidi ya shilingi milioni 300 imeongezwa, ambapo kwa ujumla imefika karibu shilingi bilioni 2.5 zote zimeshapeleka kwa ajili ya ujenzi wa jengo la halmashauri. Imani yetu ndani ya mwaka wa 2020 halmashauri ya Kiteto sasa ambayo ilikuwa haina majengo ya halmashauri itakuwa naye tayari imeshapata majengo haya yamekamilika. Na ndio maana nimetoa maelekezo kwamba mkandarasi ahakikishe kazi ile inakamilika ndani ya muda. Lengo kubwa ni kwamba watumishi wa wilaya ya Kiteto waweze kufanya kazi katika majengo ambayo ni mazuri yaliyosimamiwa na Dr. John Pombe Magufuli katika serikali ya awamu ya 5.